Habari zenu wa Tanzania. Hii video ni kwa ajili ya Gen Z wa Tanzania na Watanzania wote kwa ujumla. First of all, nilikuwa nataka Gen Z msije mkajisikia vibaya, msije mkajilaumu au pia msikubali mtu yoyote akawalaumu au akawafanya mkajisikia kama labda sijui mme let down nchi au nyinyi wenyewe mmeji let down. Trust me, dunia nzima ina understand. Mimi personally, I understand. I understand. Okay? Kama mnakumbuka baada ya yale maandamano ya tarehe 29, haya maandamano ya pili yaliitishwa na Gen Z wenyewe na mimi nikayasupport. And kama mtakumbuka ile, I think ilikuwa kama 2 weeks ago, nilisuggest tubadilishe ile tarehe ya maandamano iwe Christmas Day. I think kuna watu walikasirika nilivyoweka ile suggestion. Oh, watu wanataka hiyo tarehe, lakini mimi nilikuwa naelewa ni kwa nini ni suggest siku ya Christmas, kwa sababu nilishaona hii tarehe 9 Disemba serikali imeweza kucontrol movement za watu kutoka, wameshaweza kuzicontrol. Yani walivyo cancel tu sherehe, nikajua hii siku sio maandamano. Tanzania lazima yawe siku ambao government haiwezi ku control movement. Hii ndio ilikuwa one of the environments ilifanya yale maandamano ya Oktoba 29 yakatokea, ni kwa sababu government ilikuwa hai control movement. Ndio maana nilisema haya maandamano yaanze siku ya Christmas kwa sababu siku ya Christmas ni siku ambayo serikali haiwezi kucancel Christmas, haiwezi kuambia watu, oh, msitoke siku ya Christmas au siku ya mwaka mpya. So Tanzania maandamano lazima yawe kwenye siku kubwa, siku za Christmas, mwaka mpya, siku ya Idi, siku ya uchaguzi, yani siku ambazo watu hawawezi kufungiwa ndani. Okay? Na so kinachohitajika hapa ni kujipanga. Kinachohitajika hapa ni kujipanga vizuri na kujipanga na siku ambayo itakuwa ni rahisi zaidi kwa kila mtu kutoka na kuandamana kwa amani. So I'm suggesting maandamano yafanyike siku ya Christmas kama nilivyo suggest before. But then again, I think mtawaachia wenyewe Gen Z wataamua watakachotaka kufanya. Cha msingi ni kwamba hatuwezi kurudi nyuma, ndugu zangu, lazima tuendelee kupambana. Hatuwezi kurudi nyuma, tumepoteza watu, hmm? Sasa hivi Watanzania tunaishi chini ya mtutu wa bunduki, yani that's just, hiyo ndio situation iliyopo, na mtu yoyote asijidanganye. Sasa hivi Watanzania tunatawaliwa kwa bunduki, tunaishi kwa hofu, tunaishi chini ya serikali ambayo hatuitambui, hatukuichagua, eh? Serikali ambayo iliua wananchi 10,000, zaidi ya 10,000 ili iweze kuwa madarakani. So ni lazima tuendelee kupambana, na nitafanya video ingine kwa ajili ya international community, lakini for now Watanzania msijilaumu, you have been through a lot. Kinachohitajika sasa hivi ni kujipanga and to move forward.
Tunawapongeza, tunawashukuru sana kwa kazi nzuri mnayofanya ya kuwalinda raia na mali zao. Ni kazi ngumu kusema kweli, nafahamu mko hapa masaa mengi sana. Kweli sisi tunaridhika sana na kazi nzuri mnayofanya. Ya, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa sababu tunafanya kazi ya Mungu kuhakikisha watu wana amani, watu wako salama, ni kazi ya kipekee sana. Kwa hiyo tunawapongezeni sana kwa kazi hii nzuri mliyofanya, lakini tunaamini Watanzania na wenyewe wameelewa. Kwa hiyo wanajitahidi ku comply na tunaenda vizuri mpaka sasa hivi. Hongereni sana. Toka saa ngapi upo?
Toka jana asubuhi.
Toka jana asubuhi.
Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Hongera na pole.
Asante.
Yeah. Haya, hongereni sana. Hongereni kwa kazi nzuri. Haya sana. Nimefurahi kuona askari wetu bado wana ari, wana moyo na wanaendelea kusimamia na kuwauliza wananchi kama kuna mtu anaenda aseme anakoenda, lakini pia aonyeshe utambulisho wake, na wanaangalia na uhalisia Nimeshuhudia mwenyewe wanaruhusu wanaokwenda hospitali, wanaokwenda kutafuta mahitaji wanaweza kupita. Kwa hiyo hii ni jambo ambalo limefanyika vizuri sana na ninawapongeza sana, lakini kwa namna pekee niwapongeze sana vyombo vyetu vya habari vyote ikiwemo na Global TV. Hongereni sana, mmefanya kazi nzuri. Nimeona na wenzenu wengine wapo wanatoa taarifa, Azam nimeona hayo, nimeona wengi mko kazini mnapiga kazi. Kwa hiyo na Watanzania wameweza kujua, kwa sababu kuna urushaji wa picha za mjongeo za siku za nyuma ambazo ni kutaka kuleta hofu tu ili kuinstigate watu waingie kwenye kufanya maandamano wakiamini wenzetu wameanza, sisi bado. Lakini hilo vyombo vya habari mmeweza kutusaidia. Asanteni sana, endeleeni na kazi.
Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC imetoa wito kwa Rais wa Marekani Donald Trump kuzidi kuiwekea vikwazo Rwanda ili kurejeshea nguvu mchakato wa amani unaoongozwa na serikali ya Trump. Waziri wa mambo ya nje wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Therese Kayikwamba amezungumza kwa saa chache tu baada ya kundi la waasi la M23 kudai kwamba limeuteka mji wa Uvira ambao ndio wa pili kwa ukubwa katika jimbo la Kivu Kusini. Mji huo ni muhimu kwa shughuli za uchukuzi wa maji ikizingatiwa kwamba upo karibu na ziwa Tanganyika na ni kivukio kikubwa kuingia eneo zima la maziwa makuu. M23 wanasema kuwa wameondoa kile wanachokiita vitisho vikiwemo matamshi ya uchochezi na mauaji katika maeneo yaliyodhibitiwa na serikali za Kinshasa na Burundi. Uvira pia ni kituo kikuu cha kijeshi na kutekwa kwa mji huo huenda kukatoa nafasi kwa kundi hilo kuingia katika maeneo mengine kupitia Kivu Kusini. Msemaji wa M23 Lawrence Kanyuka amesisitiza kwamba hatua hiyo ilitokana na wapiganaji wa kundi hilo kulengwa na kushambuliwa na vikosi vya jeshi la serikali FARDC. Milio ya risasi imeripotiwa kusikika wakati M23 walipokuwa wakiingia mjini humo katika uvamizi ambao umesababisha maelfu kuhamia nchini Burundi. Shule na maduka zimefungwa huku wakazi walioingiwa na hofu wakisalia majumbani. Mkazi wa mji huo aliyekimbia mapigano amezungumza na mwandishi wetu Robert Kiptoo mapema leo na kumweleza hali ilivyokuwa.
Saa 5 kama na dakika 20 tayari kusikia milipuko ilizidi kuwa mikali sana na risasi nyingi sana. Punde kidogo tukaingia ndani kwenye majumba, baadaye kidogo tulipotoka basi tukawaona wanaingia hapo kwenye misururu kabisa, wanapita wanasabai raia, wanaendelea. Na mpaka saa hizi ndo mabomu yanazidi kulipuliwa huko juu ya milima huko, basi na sisi tunabaki tena kuwa ndani.
Na vile wameingia, je, wananchi wamewapokea namna gani?
Ni kawaida mwananchi akiona anayekuja na silaha lazima tu atampokea kwa shangwe na vigelegele. Yaani wako wanapita kwa wale walioko sehemu za barabarani, wanawashangilia, wanawasabai na wenyewe wanaendelea katika msururu yao tu. Wanajeshi wa FARDC hivi sasa hakuna hata mmoja hapa, wote kabisa wameondoka.
Aidha, wakazi wanasema kuwa wamewaona wanajeshi wa serikali wakiondoka eneo hilo ambalo ni la mwisho lililokuwa limesalia chini ya serikali katika eneo zima la mashariki mwa DRC. Hatua hii inajiri siku chache tu baada ya rais wa Marekani Donald Trump kushuhudia kutiwa saini kwa mkataba wa amani kati ya Rwanda na DRC ili kumaliza vita hivyo ambavyo vimejiri kwa muda mrefu sasa. Pande zote mbili zimekuwa zikilaumiana kwa ukiukaji wa mkataba huo wa amani. Katika taarifa, serikali ya Rwanda imesema kuwa Burundi imetuma vikosi vyake zaidi ya wanajeshi 20,000 kusini mwa Kivu, vilevile kuishtumu Kinshasa kwa kukiuka mkataba huo wa amani. Kwa upande wake, Rais Felix Tshisekedi wa DRC ameishtumu Rwanda kwa madai ya kuhusika katika mashambulizi Kivu Kusini. Wakati hayo yakijiri, shirika la Save the Children limesema kuwa zaidi ya watu 200,000 wakiwemo zaidi ya watoto 100,000 wamelazimika kuyahama makazi yao huko Kivu Kusini kutokana na kuzuka upya kwa mapigano makali. Huyo hapa ni afisa mwandamizi wa Save the Children nchini DRC, Elias Mokili Mchito, akizungumza na BBC awali leo.
Watoto na mafamilia zao zaidi ya 200,000 na ambao wanapatikana watoto zaidi ya 100,000 na zaidi wamekimbizwa tena katika mkoa wa Sud Kivu kulingana na hali ya usalama mdogo ambayo inaendelea kuwa katika jimbo la Sud Kivu.
Wanakimbilia wapi hawa watoto na familia zao wakati mazingira yanatajwa kuwa magumu sana?
Ndio, watoto na familia zao wanakimbilia katika maeneo mbalimbali za Sud Kivu na vile vile wengine wanakimbilia katika nchi za kigeni kama vile Rwanda na Burundi.
Sasa ili kuelewa zaidi kuhusu matukio ya leo huko DRC, tuungane na mchambuzi Edgar Githua anajiunga nasi kutoka jijini Nairobi. Githua, kutekwa kwa mji wa Uvira kutaathiri vipi uwezo wa serikali ya Congo DRC kudhibiti eneo zima la mashariki mwa taifa hilo?
Asante Rodcliffe. Kutekwa nyara kwa mji huu kutafanya DRC sasa jeshi la DRC lishindwe kuweza kudhibiti mji huo, na pia wamepoteza sehemu kubwa sana ambao walikuwa wanadhibiti. Kwa hivyo majeshi ya M23 yatapata nguvu zaidi, na utakuta nguvu ya serikali ya DRC inaenda inapungua upande wa mashariki.
Na mji huu wa Uvira una umuhimu kiasi gani kwa eneo zima la mashariki mwa Kongo?
Kitu cha kwanza ni ambavyo vile umesema katika habari zako ni kuwa ni mji ambao unatumika sana katika transport, katika mambo kama hata ya madini, biashara za madini. Ni mji ambao umekaribia Burundi. Kwa hivyo ukitaka kuingia katika maziwa makuu na mahali pale Great Lakes, ule ni mji ambao ukitekwa nyara ni kumaanisha serikali ya DRC inakosa ushawishi upande wa mashariki wa DRC.
Na M23 binafsi watafaidika vipi kwa kudhibiti mji huu?
Watafaidika kwa maana sasa wakienda katika mazungumzo ambayo natumaini kuwa yataitwa tena, watakuwa sasa wana ushawishi mkubwa, maana watasema mashariki mwa DRC tuko na miji mikubwa, Kivu Kusini, Kivu kaskazini. Kwa hivyo utakuta wana ushawishi mkubwa, na pia wanazidi pia kuyataka yale madini kuyachukua na kuongeza majeshi. Nilikuwa naona video kuwa wameanza kusajilisha hata kuongeza vijana katika jeshi lao. Kwa hivyo ni jeshi ambalo linazidi kuwa na nguvu zaidi.
Dr. Githua, haya yanatokea siku chache tu baada ya ile hafla kubwa ya kutiwa saini kwa mkataba huko Washington. Je, mpango wa Rais Trump sasa umetiwa dosari huko matatani?
Uko mashakani kwa sababu sasa ni kuoneshana ni kama hana ushawishi mkubwa, na sasa itaonekana kuwa kuna mambo ambayo hayakuweza kuzingatiwa katika ule mkataba ambao umefanya M23 waweze kuinuka na kuzidisha na kuendelea na hivi vita vyao.
Mojawapo ya mambo ambayo watu wanawataja Dr. Githua ni kwamba M23 hawakuhusishwa kwenye mazungumzo haya ya Washington Accord. Je, inaweza kuwa hii ndio sababu?
Ni sababu moja, na hawangeweza kuhusishwa kwa sababu ule mkataba ulikuwa kati ya mataifa matatu, mataifa mawili, Rwanda na DRC. Na kwa sababu M23 sio taifa na sio hawangeweza kuhusishwa katika ule mkataba, na hakika wamekasirika, na ndio maana wanajaribu kusema kwa sababu hawakuhusishwa, wanajaribu kuonesha umaarufu wao na kuwa bado wao ni wana nguvu ambayo ni lazima wazingatiwe.
Sasa vipi kuhusu raia ambao tayari walikuwa wanaonekana kwamba hali yao ni ngumu, wanakimbilia usalama katika mataifa jirani, Burundi, Rwanda, lakini sasa Burundi inaonekana imeimarisha usalama na wengi wanahisi kwamba hata katika mpaka ni kama hawawaruhusu kuingia ndani. Kipi kitawapata raia hawa?
Raia wataathirika vibaya sana kwa sababu Burundi haitawakubali waingie pale kwa sababu kutakuwa na shida kubwa, na pia Burundi wanahofia kuwa majeshi ya M23 na wengine wahalifu wengine wanaweza kujificha katikati ya wakimbizi hao na wakaingia katika Burundi. Kumbuka Burundi pia wana shida kwao nyumbani, wao wana majeshi wengine wanapambana nao. Kwa hivyo hawatakubali hawa wakimbizi waweze kuingia kwa sababu itawaletea shida kubwa.
Shukran sana Dr. Edgar Githua tukisema naye kutoka Nairobi kuhusiana na hali ilivyo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mahojiano hayo yanatukamilishia taarifa yetu kuu. Tusalie Afrika Mashariki sasa. Disemba tarehe 9 ni sikukuu ya uhuru Tanzania bara, lakini mwaka huu mambo yalikuwa tofauti. Kwanza ilitarajiwa kwamba ingekuwa siku ya maandamano ya amani ya vijana Gen Z wanaotaka uchaguzi huru, katiba mpya na pia kukomeshwa kwa vitendo vya utekaji. Lakini siku hiyo ilipowadia, kilichotawala ni kimya kizito nchi nzima. Miji mikubwa ilisalia katika tahadhari na ulinzi mkali. Sasa BBC inaangazia kwa nini maandamano haya kufanyika licha ya maandalizi ya wiki kadhaa, hali iliyotofautiana kabisa na matukio ya Oktoba 29 mwaka huu. Je, kimya hiki ni mwisho wa harakati za vijana au mwanzo wa sura mpya? Huyu hapa Ahmed Bahajj.
Disemba 9, sikukuu ya uhuru nchini Tanzania, ilipangwa kuwa siku ya maandamano ya amani, lakini kilichotokea ni picha tofauti kabisa. Miji mikubwa ilibaki katika kimya kizito cha tahadhari na hofu iliyojengeka kwa wiki kadhaa. Swala kuu si tu kwa nini hakukuwa na maandamano, bali ni kimeunda mazingira ambayo yalipelekea tukio lililotabiriwa kwa wiki kadhaa kushindikana. Mwandishi mwenzangu wa BBC hapo jana alishuhudia ulinzi Kali ulioimarishwa na kila aina ya vikosi vya usalama katika barabara zote jijini Dar es Salaam.
Ni kweupe. Hali iko hivi Makonde tumepita hapo pako hivyo, tulikuwa Goba, tumekuwa Changanyikeni, Mlimani City pale, Ubungo, tumekwenda Kimara, mwisho kabisa paka Kibamba kule patulivu. Kabla ya hapo tulikuwa Tabata, kote huko ni patulivu kabisa. Kwa kiasi kikubwa ni kwa sababu ya wingi wa askari polisi ambao tumekutana nao. Vizuizi maana yake vipo katika kila hatua chache, labda sehemu zingine hata baada ya hatua 50 tu hivi.
Kuna nadharia mbalimbali juu ya kushindwa kwa maandamano hayo. Kwanza, turudi kwenye msingi. Kivuli cha Oktoba tarehe 29 bado kinaitawala Tanzania. Watu wengi walipoteza maisha yao mikononi mwa polisi na wengine wengi walijeruhiwa. Kulitokea uharibifu mkubwa wa mali na kusitishwa kwa huduma za intaneti, usambazaji wa vyakula na bidhaa nyingi za msingi. Sasa kwa Watanzania, wazo la kurudia matukio hayo halikuwa la hamasa, bali jeraha la kikatili lisilotibika. Ni rahisi kwa Gen Z mitandaoni kudai tunatoka tena barabarani, lakini kwa jamii zilizoathirika, akili ya kujilinda ilishinda tamaa ya kupambania uhuru wao. Lakini tukisema hofu pekee ndiyo sababu, tunakosea. Mamlaka nchini humo zilifanya mahesabu yake. Wiki moja kabla ya Disemba 9, askari wa jeshi la polisi walionekana katika doria isiyo ya kawaida, doria nzito. Kauli ya Rais Samia akitetea hatua zilizochukuliwa Oktoba 29 ilikuwa na athari kwa walengwa wa maandamano.
Nguvu inayotumika inaendana na tukio lililopo. Sasa tunapoambiwa kwamba tulitumia nguvu kubwa sana kwenye tukio lile, nguvu ndogo ilikuwa ni ipi?
Maelfu ya vijana waliokamatwa baada ya Oktoba 29 ndio wameachiliwa huru juzi tu baada ya msamaha wa Rais Samia. Wazazi wao lakini wanajua uchungu na gharama iliyowakodolea jicho kukabiliwa na shtaka ambalo halina dhamana na hukumu yake ni kunyongwa hadi kufa. Vijana wengi punde tu walipoachiliwa huru wametangaza kutojihusisha tena na siasa.
Mimi sina chama chochote cha siasa na wala sijihusishi na siasa kwa namna yoyote ile.
Kushiriki maandamano kunaweza kukugharimu maisha yako, lakini hapa ndipo ukweli mkali zaidi unapojitokeza. Sasa kimya cha Disemba 9 hakimaanishi kwamba watu hawana malalamiko. Kina maana tu kuwa watu hawako tayari kulipa gharama ya kuyasema hadharani bado. Lakini yote tisa kumi, kuna matamshi ambayo serikali imeyatoa kuashiria mabadiliko ambayo kwa njia moja au nyingine ni ushindi kwa hao vijana. Kwa mfano, waziri wa mambo ya ndani nchini Tanzania alisema kuwa polisi waanze kuwakamata watu kwa mpango.
Shughuli za kipolisi ziko nyingi, masuala ya kiusalama yako mengi, yana levels tofauti. Pale itakapobidi ya namna hiyo, basi hiyo inayefanana na aina ya kosa kuliko hata kosa kadogo tu mtu kaposti posti, unajua hii visimu hivyo, mtu mwingine kaposti ka kitu tu hivi, sasa uchochezi. Hapana, hii tumekubaliana na hili haliwezi kuwepo kabisa katika kipindi hiki.
Wachambuzi wanasema kutofanyika kwa maandamano hakumaanishi ni mwisho wa mjadala wa kiraia, na badala yake inaweza kuwa ni fursa kwa serikali na wananchi kufikiria upya zile njia mbadala za kuwasilisha maoni yao, kuimarisha majadiliano halali na kujenga misingi imara ya haki za kujieleza. Kwa ujumla, maandamano ya Disemba 9 hayakushindikana, si kwa sababu kwa wananchi hawana malalamiko, wala si kwa uoga wa waandaaji pekee. Yameshindikana kutokana na mchanganyiko wa sababu kadhaa. Na haya yanajiri wakati Tume Huru ya Uchunguzi inapoendelea kuchunguza matukio, tena itoe mwanga wa kuondoa misuguano na kuimarisha maridhiano ya kitaifa. Sasa swali muhimu zaidi ni je, kutofanyika kwa haya maandamano ni mwisho wa harakati au mwanzo mpya baina ya watawala na vijana?
Rais Volodymyr Zelensky amesema kuwa hakikisho la usalama kutoka kwa Marekani na bara Ulaya zitahitajika ili Ukraine iandae uchaguzi, licha ya kusema kuwa sheria zinaweza kubadilishwa ili kuruhusu kura kupigwa ndani ya miezi 3. Kiongozi wa Ukraine aliyechaguliwa mwaka 2019 amesalia madarakani zaidi ya muda wake wa miaka 5 kutokana na sheria ya kijeshi kutangazwa baada ya uvamizi wa Urusi Mnamo Februari ya mwaka 2022. Rais Zelensky amekabiliwa na shinikizo kutoka kwa Donald Trump aliyekashifu Kiev kwa kutumia vita kuepuka uchaguzi, jambo ambalo ni kurudia mtizamo wa Urusi kwamba ukosefu wa uchaguzi unamaanisha Ukraine haina demokrasia. Wakati huo huo, Rais Donald Trump amekosoa viongozi wa Ulaya akisisitiza kuwa Urusi ipo katika nafasi bora zaidi ya mazungumzo kuliko Ukraine. Ifuatayo ni taarifa ya Sarah Smith ikiwasilishwa na Leila Mohamed.
Donald Trump amewakosoa viongozi wengi wa Ulaya aliowakaribisha katika ikulu ya White House miezi michache tu iliyopita. Pia alimkashifu Rais Zelensky akitoa tathmini kuhusu vita nchini Ukraine na pia ni nani huenda akashinda.
Hakuna shaka kuhusu hilo, ni Urusi, ni nchi kubwa.
You don't have the cards. You're buried there. Your people are dying.
Msimamo wa Trump haujabadilika sana katika muda wa miezi 8. Bado anaonekana ameghadhabishwa na kiongozi wa Ukraine anayesema anatakiwa kukubali mapendekezo ya Marekani kuwa Urusi inashinda vita hivyo.
Urusi ina nafasi nzuri zaidi na imekuwa hivyo kawaida na ina nguvu zaidi. Na waelewa Ukraine na watu wake pia. Na tunapongeza jeshi la Ukraine kwa ujasiri wao na mapambano yao yote hayo. Lakini wajua, wakati fulani ukubwa huamua ushindi wa kawaida.
You know, at some point size will win generally.
Thank you very much.
Rais Zelensky alikutana na Papa Mtakatifu katika ziara yake nchini Italia hapo jana anapotafuta uungwaji mkono barani Ulaya. Akijibu malalamishi ya Donald Trump ya kuwa anatumia vita hivyo kuepuka uchaguzi, amesema ataandaa uchaguzi hivi karibuni na ataelezea kuhusiana na mapendekezo ya Marekani ya hivi karibuni. Rais Trump alidharau juhudi za Ulaya za kujaribu kutatua vita nchini Ukraine na jinsi wanavyoendesha mataifa hayo, akidai kwamba bila mabadiliko katika sera za mipaka, baadhi ya nchi zao hazitakuwa endelevu tena.
But most European nations
Lakini mataifa mengi ya Ulaya yanaoza.
Decaying. They're decaying.
You can imagine some leaders in Europe are
Unaweza kufikiria baadhi ya viongozi barani Ulaya wameshtushwa kidogo na msimamo wako.
They should be freaked out by what they're doing to their countries.
Wanapaswa kushtuka kwa yale wanayoyafanya kwa nchi zao. Tazama, ni watu ninawapenda, naelewana nao. Unajua hilo kwamba naelewana nao, lakini hawawezi kuruhusu hili litokee, na itafika hatua ambapo huwezi tena kurekebisha hali hii.
Hotuba ya uchochezi kutoka kwa Rais Trump si jambo geni. Inaweza kuwa kosa kuipuuza tu kama maneno matupu. Huenda si mwanadiplomasia sana, lakini anatuambia hasa anachofikiri.
Obnoxious reporter in the whole place.